Sawa, mbali na kwamba ulishasema madhara ya mafuta kwenye ini kwa uchache hapo mwanzo, unaweza ukatuambia zaidi madhara ya mafuta kujaa kwenye ini?
Kama nilivyosema kwamba mafuta yoyote yanapokaa katika ini huwa yanaonekana kama yamevamia eneo hilo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaambiwa ana mafuta kwenye ini atambue ya kwamba ameambiwa ugonjwa ambao ni mkubwa kidogo na anatakiwa atilie maanani. Huwa tunakutana na walevi wa pombe, unamgundua kabisa ana mafuta kwenye ini, lakini analichukulia jambo poa, anaendelea na pombe, lakini madhara yake ni makubwa sana hapo baadaye, kwa sababu mafuta yanayokaa kwenye ini si sehemu yake. Ni sawa na wewe ukiingiliwa na mdudu kwenye jicho, nini kinachotokea? Machozi yatakuwa mengi. Yale machozi yana sumu ambayo yanaenda kuisumisha na kumwangamiza yule mdudu aliyeingia kwenye jicho lako. Hivyo hivyo na mafuta yanapokaa juu ya ini, kinga ya ini huamka na kuanza kupambana na yale mafuta. Hali hiyo husababisha ini kuvimba. Ini linapovimba linaweza likaathirika kiutendaji, kwa sababu steatohepatitis inaweza ikaathiri ini lako kufanya kazi vizuri. Kumbuka ini la binadamu linapoathirika kadiri siku zinavyoenda, ini ndio linalofanya damu yako iwe nzito isiweze kuvia kwenye mishipa ya damu. Unakumbuka kwamba sayansi tulifundishwa kuna kitu kinaitwa plasma proteins.
Ndio.
Plasma protein ni proteins ambazo huwa zinatengenezwa na ini. Kazi yake kubwa huwa ni kufanya damu itembee vizuri kwenye mfereji bila kuvia. Unajua asilimia kubwa ya damu ni maji. Kwa hiyo damu ikiwa nyepesi sana, kinachotokea damu inaanza kuhama kutoka kwenye mfereji inatoka nje. Ndio maana watu wengi ambao wameathirika na ini huwa wanabonyea kama kiazi.